Jina la Bwana likapewe sifa. Mimi naitwa Prophet Jeremiah Mwaisaka, na huu ni mfano wa pili ambao napeana, ama ni ushuhuda wa pili ambao napeana na kuhusiana na jinsi na ambavyo mazingira yanaweza yakatangaza ile karama ya kinabii inayobebwa na mtumishi wa Mungu. Na muda huu nakumbuka vizuri, ili tukio lilifanyika nikiwa Mombasa, hapa Mombasa, mtaa ambao kwanza ni anga ya Jomvu. Jomvu ni kubwa, so kuna Jomvu alafu mtaa wa Aldina, maeneo ya internet. Nakumbuka wakati haya madhabahu hatukuwa na wifi, so ilikuwa kila nikirekodi injili ninaenda ninalipa kwenye cyber shilingi 30, zingine nilikuwa nalipa shilingi 50 ili tu niweze kuupload injili na pia niende live pale TikTok. Nikipata mtu wa kunibariki sawa, nikikosa mtu wa kunibariki sawa pia. So nilikuwa napambana kwa njia hiyo. So ikawa wakati mmoja nimerekodi injili nikiwa na mke wangu, so tulikuwa tunaenda kuiupload, na tulipokuwa tunaenda kuiupload hiyo injili, tulifika mahali kile kiatu changu nilikuwa nakivaa kilitokana soli, so kilifungukana. Ikawa kuna mama hapo anashona, huwa mama anashona hivi viatu, huwa wanasaidiana na mume wake hapo Aldina Internet. Kwa wale watu ambao sahihi muda huu 2025 mwezi huu ambao ni wa 10, wanamjua huyo mama ako pale internet. So nikamfuata yule mama, alafu hapo kando yake palikuwa na mtu pia fulani tu ambaye alikuwa amelewa. Sijui ni kwa nini, lakini alikuwa amelewa. Sijui ni kwa nini shetani anapenda kutumia watu ambao wamelewa kunipiga vita, lakini nitakueleza ni kwa nini. So yule bwana akamwambia yule mama, hawa ni wezi, hawa ni wezi, wanajifanya wanaulizia bei ya vitu, lakini wanamaki vitu vya kuja kuiba. Nikapuuzia, tukasonga mbele kwenda kuingia kwenye cyber. Huo wakati hiyo cyber ilikuwa na kijana mmoja alikuwa anaitwa Freddy Kilonzo, Freddy Kilonzo. I think ni Freddy Kilonzo ama Freddy Kalonzo. So kwenda pale vile, ule bwana akaja akaingia akasema, hawa ni wezi, wanataka kukuibia, ondoka hapa. So yule mzee alienda akamobilize kila mtu kwenye ule mtaa wa internet Aldina. Ikawa tuko pale ndani tuna upload injili, mimi na mke wangu, tunashangaa watu wanakuja wanaanza kutuangalilia, vijana wa bodaboda. Alafu unajua Mombasa ukiitwa mwizi huwa watu tayari wanachukua petroli, wengine huwa wanachukua matairi, ambapo ni jambo silipendelei kabisa, kwa sababu kabla kuna msemo unasema mgala muue lakini haki yake mpe. Ni vizuri tumuhoji yule bwana, ni chanzo kipi cha kufanya uwizi ama alijipataje katika uwizi? Maana wengine pia hurushiwa roho la wizi. Anyway, that is a story for another day, or that is a teaching for another day. But now kitu kilichofanyika, watu walipokuwa wanakuja kwa wingi, mimi nilikasirika, roho wa Bwana alijaa ndani yangu, na ninakumbuka niliinuka na nikamwambia yule mzee, yani wewe unasema kwamba sisi ni wezi, hautujui, hatukujui, hatujawahi kukula chochote chako, hatujawahi kuiba chochote chako. Leo hii watu inukia wasema sisi ni wezi, ni nini tulichokuibia? Ghafla pakatokea kijana mmoja mwenye boda pale akasema, huyu ni mtumishi wa Mungu, huwa anahubiri injili kwenye mitaa, wewe unakosea watu wa Mungu heshima. Nilikasirika, maana walikuwa wanajiandaa sasa kupiga mwizi. Nikawaambia okay, hata hivyo hajakosea, mimi ni mwizi wa Yesu Kristo, na kwa taarifa yenu, jioni naja hapa kuwaiba, naja kuiba hizo nafsi kwa Kristo. Yule atakayekuja na rungu aje, yule atakayekuja na panga aje, yule atakayekuja na chochote aje nacho. Kweli jioni nilidunda na nikahubiri injili, nikahubiri injili na kuna watu waliokoka. Bwana Yesu asifiwe. So wewe ukiwa unabeba prophetic, unafaa uelewe kwamba mazingira yakiwa yanasikia ule uwepo wako huwa yanatatizika sana. Lakini pia Mungu katika hilo jambo huwa anakusudia kukuinua, kukupeleka kiwango kingine. Huwa anakusudia kukubariki. Maana nakumbuka baada ya kuhukumiwa ama kushtakiwa kwamba mimi ni mwizi na mke wangu na sisi sio wezi, Tuliporudi nyumbani, nilienda nikalia kwa uchungu na zile nguo nilizirarua na nikasema, Mungu, kama hiyo wifi inaweza nifanya mimi nikapewa jina ambalo sio langu, karakta ambayo sio yangu, na ni kwa ajili ya jina lako, nataka nikuone Yesu ukinitendea. Kweli Mungu ni mwaminifu, alitupea wifi ya madhabahu. Leo hii hatuendi popote kwa saiba yoyote. Leo hii tuna edit video zetu hapa, tunaziupload hapa, injili tunazishoot hapa. Ndio maana unabarikiwa, na ndio maana injili zetu zinabeba anointing ambayo ni ya kipekee ya kimataifa. Kwa nini? Tulipambana na maroho ambayo ilikuwa inatuzuia tusipenye katika anga za kimataifa. Nataka nikutie moyo wewe nabii ambaye mazingira yanakuinukia, yanakupatia majina, jua ni kwa ajili ya kuinuliwa kwako, jua ni kwa ajili ya kubarikiwa kwako. God bless you. Mimi naitwa Prophet Jeremiah Mwaisaka. Shalom.